Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na kwa siku yetu hii ya leo huwa tukieleza masala ya kifiqhi ambayo tupo bado katika faida ya al-istighfar. Tulieleza kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu wiki iliyopita kwamba katika moja ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu ayapenda sana yatokee kwa waja wake ni kuomba msamaha. Na tulisema kwamba huku kuomba msamaha ndio jambo ambalo linamshughulisha sana Ibilisi kwa kazi yake, kila akifanya yeye kuwapotosha watu, lakini Mwenyezi Mungu anawasamehe wakiwa wamehitaji kusamehewa. Na tukasema kwamba istighfar ina faida ncha mbili, fawaidi ad-dunyawiyya wa fawaidi al-ukhrawiyya. Ina faida za kidunia hapa hapa kwa kuleta istighfar, na pia kuna faida za kiakhira ambayo tukasema kwa kukumbushana tu, faida kubwa ambayo ni ya kiakhira au katika dini ni kule kusamehewa na kufutwa madhambi yako, makosa yako. Tukaona ushahidi wa aya katika surati Nisa 110, Mwenyezi Mungu anatuambia wa man ya'mal su'an, yeyote mwenye kufanya uovu, au yadhlim nafsahu, au ameidhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirillaha, kisha atarejea kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu, yajidillah ghafurur rahim, atampata Mwenyezi Mungu msamehevu mno mwenye huruma sana. Tukasema kwamba istighfar ni moja. Jambo la pili katika fawaid za istighfari ya mambo ya kidini au mambo ya kiakhira ni sababu lijalbi almahabbati llah, ni sababu ya kuvuta upendo au kutafuta mapenzi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu tahirin. Unapotaka istighfar, unapota istighfar au unapoomba msamaha, huwa unakuwa msafi, na hilo ndio jambo analipenda mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakuwa ni mwenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la tatu tukasema ni dukhulul janna. Istighfar inapelekea mtu kupata pepo kama ilivyokuja katika riwaya ya Ibn Majah biisnadin sahih kwamba tuba, furaha au kufaulu kulioje kwa yule ambaye liman wujida fi sahifatihi istighfarun kathir, yule ambaye amepatikana katika sahifa yake, katika kitabu chake. Kama unavyojua kila mmoja atapewa kitabu chake, wengine watapewa biaminihi, wengine watapewa bishimali. Mwenyezi Mungu atupe vitabu vyetu biamini. Hilo ndo jambo kubwa kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie. Basi ikikutwa katika faili lake au sahifa yake istighfaru nyingi, huyu mtu hana shaka kupata pepo. Kwa hiyo Mola akatwambia katika moja ya faida za istighfar kwa mambo ya kiakhira unapata pepo. Jambo lingine tukasema ni wiqayatu min al'adhab. Faida ya istighfar kwa mambo ya kesho kwa akhira ni wiqayatu min al'adhab. Wale watu ambao wanaendea kumstaghfiru Mwenyezi Mungu hawapati iqab, na iqab mara nyingine inaweza kuwa duniawia wa ukhrawia, lakini hapa ikaangaliwa fi din, katika jambo zima la dini kwamba hawa hawapati iqab, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Anfal, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, kwamba wao wanaendelea kufanya istighfar, basi Mwenyezi Mungu hawezi kuwapa adhabu. Jambo la tano na la mwisho tulikuwa tumezungumza wiki iliyopita ni ile rahatu an-nafsi wal qalb, rahatu an-nafsi wa tumaninatul qalbi, kupata raha nafsi yako na pia kuwa na utulivu kwa kuleta istighfar. Ukileta istighfar kwa istihdar, Yani istighfar ma istihdar, unamstaghfiru Mwenyezi Mungu na uko hadhir na Mwenyezi Mungu, basi ni jambo ambalo linaotengeneza capacity fulani na kufanya unakuwa na utulivu kabisa, hata ukiwa na matatizo mbalimbali, lakini unakupata utulivu kwa sababu ya hii dhikri ya istighfar. Sababu ni rujuu ila Allah. Al-istighfar yuzilu al-humum wa yajlibu as-sakinata lilmu'min, inaondosha humum, mambo yale msongo msongo wa mawazo. Wa yajlibu as-sakina, na inavuta utulivu kwa yule mtu mwenye imani. Ikiwa kama ndo mwenzangu na mimi Muislamu tu, unaweza ukapiga istighfar 1000 pia bado ukahisi tafrani, lakini kama una iman kamil, basi istighfar itakuwa imekuletea utulivu. Haya ndio mambo matano tulikuwa wiki iliyopita tumezungumza, tumekumbushana. Leo tunaendelea na fawaida za istighfar katika umuri ad-dunyawiyya, katika mambo haya ya kidunia. Tupo hapa katika uwanja wa dunia ambao alituambia Mwenyezi Mungu tufanye maombi ya kutengeneza dunia yetu iwe nzuri. Rabbana atina fid dunya hasana, Mwenyezi Mungu tupe hapa duniani yalo mazuri. Sasa kupata yalo mazuri pia kuna asbabu zake. Kuna sona definitely kwamba ikiwa hapa duniani mazuri, basi huko wa fil akhirati hasana, yatategemea tu kwamba sasa utakuwa una focus ya kumwelekea Mwenyezi Mungu. Kwa sababu nini? Fi dunia hasana. Ndio maana katika baadhi ya riwaya zilizokuja Mtume sasa alikuwa akijiidhi sana, maana akijiweka hifadhi sana, akifanya isti'adha sana na vitu viwili, al-kufru wal-faqri, ukafiri na ufukara, ufakiri na kukufuru. Ufukara si mzuri, hutokufanya upate hiyo wa fil akhirati hasana, haitokufanya upate. Kwa sababu gani? Hapa dunia pia haijakuwa hasana. Kwa hiyo utakuwa umeshughulika na dunia, umezongwa kama lakini ikiwa hasana dunia, basi sasa unaweza kukumbuka mambo ya akhira, ni kwa maana ya kwamba unakuwa na utulivu ndani ya mambo yanayofungamana na akhira yako. Lakini kama dunia haijakaa sawa, basi akhira yako iweze kufungamana ikakaa sawa sawa. Hii ni falsafa kubwa sana, ndio Qur'ani ile mfumo wake, ile fasihi yake ilivyo, kile kinachoanza manake hicho kitu kina umuhimu zaidi zaidi kuliko kinachofuata baadaye. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia tumuombe Rabbana atina fid dunya hasana, kwa sababu ikishakuwa hasana hapa duniani, akhira inakuwa nyepesi kiibada kwa mengine. Ndio maana Uislamu pia ukasisitiza watu kujituma kutengeneza dunia iwe nzuri, iwe mzuri, kwa sababu dunia hapa ndio kwenye kutenda, huko uendako kwenye kulipo. Kwa hiyo kama hujatenda hapa, shida. Dunia mazra'atul akhirah, dunia ndio konde, dunia ndio shamba, dunia ndio kiwanda, dunia ndio sehemu ya kujitengenezea akhira yako. Mwanadamu takriban ana vituo 6 kwa 7, ana vituo 6 kwa 7. Toka kwanza kuumbwa anahama kituo moja kwenda kingine. Mara nyingi Maulana anatuambia mwanadamu ana mwanzo tu lakini hana mwisho. Naye nini? Ni ile kuwa akishaumbwa basi huyu hana tena kufa. Kufa ile ni istilaha ambayo tunaitumia sisi kutoka mahala kwenda kwingine. Kituo cha kwanza ni alamu adharra, hatujakuwa chochote, hiyo ndio kituo cha kwanza kabisa. Kituo cha pili alamul janin, ulimwengu wa tumboni. Hizo zote hizo sehemu hizo zote hizo unachukua ahadi, unapewa mambo. Kwa mfano katika alamu dharra tulichukua ahadi ya kwamba sisi tutakuwa watiifu mbele ya Mwenyezi Mungu kwenye kufanya kazi yake, lakini tukasikitika kwamba hatuna zana na vitendea kazi. Allah akatuingiza katika alamu janin, ulimwengu wa tumboni, tukapewa zile zana, akili, fikra, macho, nini, kila kitu, na akatuletea pia External pia guidance, mitume ikaja na vitabu. Baada ya kupewa zile zana, tukapewa pia na muongozo. Muongozo wa ndani tukapewa akili, tulipotoka nje tukapewa nini? Vitabu vya Mwenyezi Mungu na mitume yake. Kituo cha pili kimemaliza hicho shughuli yake, na vyote na muda mchache. Kituo kimoja ndio kina muda mrefu sana. Kituo cha tatu duniani, mwanadamu hapa duniani anapoletwa, ambayo ndio alamu dunia, hapo ndo kwenye amali, hapo kutendea kazi za duniani, uifanyishe kazi kweli kweli mpaka upate kesho yako iwe mzuri. Sasa zile zana zote zilizopewa ndo hapo zifanyishe kazi. Sasa katika kuzifanyisha kazi hapa, moja ya msaada wake ni nini? Istighfar. Upate ile hasana, upate ule uzuri. Na istighfar ya hapo maanake inatakiwa ukiwa unafikiri makosa mara nyingi sana yanaondosha neema nyingi. Leo tunakuwa tunasikitika wengi katika sisi kwamba hatuna nini? Hatuna baraka. Kwa sababu yale makosa yanaondoa ile baraka. Tunatafuta sana, tunapata kichache na tunahitajika tutumie sana. Kwa hiyo utaona shida kila mmoja yuko nayo. Sasa istighfar itakufanya upate huo utulivu uliokuwa mzuri. Kwa hiyo hapa duniani ndio kituo cha kujishughulisha sana, kuanza kuona natija. Kituo cha nne kaburini, na ndio kituo chenye muda mrefu sana. Kuna kituo kina muda mfupi wa muda, lakini kirefu kimaana, lakini kaburini ni kirefu haswa kwa zama. Tutapokuwa kaburini tutachukua muda mrefu mpaka hiyo kiyama kije. Kituo cha tano ni kukusanywa, yaumul mahshar, tutakusanywa sote. Ni muda mfupi pale, lakini utakuwa mrefu kutokana na dhiki na shida za time kama ile. Kwanza jua itashushwa karibu ya dhiraa kama takriban milimita 10 au 20 au 15, dhiraa takriban. Nimetoa kipimo cha shibri, dhiraa takriban milimita 30, futi moja. Jua linakuwakia time hiyo, kwa hiyo hali ni ngumu. Alafu chini ya ardhi yake ni shaba, kama tuseme hizi mabo ndo labda ndo ardhi iwe kama hivi, sio kwamba labda itakuwa mchanga mchanga kidogo kuonea huruma, inakuwa kitu kigumu, salib, shida juu ya shida, muda mfupi, lakini watu watatamani bora hata huyo motoni aende zake huko motoni, ingawa huko ndo kubaya zaidi, lakini kwa ile dhiki anayopata ile mahshar. Sasa tumepewa istighfar kujitengenezea. Kituo cha sita na cha saba ni ile mtu imma ila aljanna wa imma ila sairi, ima twende peponi au twende motoni. Mwenyezi Mungu ajalie watu wa peponi inshallah. Kwa hiyo katika sababu za kidunia ni istighfar inaleta arrizq wal baraka, yani istighfar yujlibu arrizq wal baraka, inakuletea riziki. Warizqu ma yanfa walau kana muharraman wa na'udhu billahi min dhalik. Riziki ni chochote kinachomnufaisha mwanadamu ndio riziki, hata kama imekuja kwa njia ya haramu. Hiyo ndio definition ya wanachuoni. Lakini haram sio kitu ambacho recommended katika Uislamu kwamba ukifanye. Kwa hiyo ukifanya haram maana yake unapata natija mbaya. Sasa riziki ni riziki. Baraka ni ile kuwa na ziada ya kuridhia. Hii ndio baraka. Baraka ni ile ziada ambayo wewe moyo wako unaridhia. Kuna ziada moyo hauridhii na kuna ziada moyo unaridhia. Sasa wanachoona kwa tumia baraka inayokusudiwa na Uislamu ni ile ambayo moyo unaridhia, yani kuzidishiwa kwa ridhaa ya moyo.
ambayo wengine wakaifasiri baraka ni kama ni shibhul qanaa, ile kuwa kama umetosheka na kile unachokipata, ile ghina ya kutosheka na nafsi ndio kitu bora zaidi. Kwa hiyo baraka ni ziada unayopata. Kama umepata 10 ndio hali yako ya matumizi, basi ukapata 15 au ukapata ile 10 lakini ukawa na utulivu na ile 10, kuliko ambaye anayopata 100,000 lakini hana utulivu. Huyo amepata ziada, kilugha amepata ziada, lakini utulivu ameukosa. Na ndio maana mara nyingi sana wanachuoni wanapenda kumuomba Mwenyezi Mungu, kumwambia Allahumma inna la nas'aluka al-ata, Mwenyezi Mungu sisi hatukuombi utupe tu, utupe mali tutupe tupe, wa innama nas'aluka albarakata fihi, sisi tunakuomba utupe baraka katika hiyo ata utakotupatia, basi tutilie baraka, kwa maana kwamba kisiwe sababu ya kutupeleka na kututoa katika ule mwenendo. Kwa hiyo sababu ya kwanza kabisa mtu ni ile ukiwa unafanya fanya istighfar, unapata wepesi wa riziki yenye utulivu wa moyo. Na wale ambao wanao practice hii adhkar wanakuwa wanaona tija yake, kuna utulivu unaupata hata kama hali yako ni chache, lakini mtu anaweza kuona una bilionea, anaweza kuona mambo yako mazuri, wewe huna shida. Kwa sababu gani? Ile istighfar inakupa utulivu wa nafsi. Nabii Allah Nuh alayhi salam, Mwenyezi Mungu anatuzungumzisha kupitia huyo nabii kwa umma wake, alipokuwa anamsikitikia Mola wake kutoka na watu wake, watu wake kuwa na dhiki mbalimbali na shida mbalimbali, akawaambia jamani, shida mnazitaka nyinyi wenyewe, hem turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumueleze hali zetu. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikawaambia mimi mtakeni msamaha Mola wenu kwa yale ambayo mnayatenda. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu kana ghaffara, ni msamehevu mno. Awe yeye Mwenyezi Mungu ni msamehevu mno. Mkishakuwa mmetekeleza jambo kama hilo, Mwenyezi Mungu kwa sababu ni msamehevu atafuta yote, ataleta rahma yake, yursil samaa alaikum midrara, hapo tena atakunyweshezeni mvua, kwa sababu wa fis samai rizqukum. Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura Dhariyat kwamba wa fis samai, na uko mbinguni huko ndio riziki yenu ipo. Kwa maana kwamba tunaweza kusema 75% kwa 80 maisha ya mwanadamu yamefungamana na maji. Ndio maana riziki yake ikawa huko, kwamba hata ile makulima bila maji ni shida, ukiingia ukame hakuna kinachomea. Kwa hiyo fi samai rizqukum yursil samaa alaykum midrara, kwa Mwenyezi Mungu atawaleteeni mvua ambayo yenye baraka. Haikutumika kwamba yursil samaa alaykum kathiran au jam au ghafir, imetumika midrara. Qur'an ukisoma word by word utaona ni lugha ya ajabu kweli kweli katika kuli define jambo, katika kulielezea jambo. Kwaona midrar ni kitu ambacho unakihitajia sana na kinanufaisha kwa lengo la kila atakaye. Ni kitu ambacho unakitarajia sana na kinanufaisha kwa lengo la yule alitakaye. Kama unaona hewa tunahitajia sana, lakini kila mmoja ananufaika kwa namna yake ile hewa. Sasa hii midrar ndio ikitumika kitu kama hichi, kwamba ile mvua yenyewe itakuwa nini? Midrar. Manake ina wingi wa kutosheleza kwa kila haja ya mtu atakapokuwa amehitajia. Wayumdidukum bi amwalin wa banin. Na kisha hata hapa pia ilikuwa wepesi kwa lugha ya kawaida kusema wayutikum au yarzuqukum, lakini Mungu akatumia mad, wayumdidukum bi amwalin wa banin, manake atawakunjulieni sasa mkunjufu ambao hauishi ila kwa kukataa mwenyewe, ndio madad. Hauishi kwa kukataa wewe mwenyewe, ukataa kuacha zile process ambazo zinahitajia uzifanye.
Lakini hata ardhi tunaambiwa Mwenyezi Mungu amefanyia mad. Madi manake ni kitu ambacho kinaendelea. Hata scientists wanakuambia kwamba yani dunia inaendelea katika ile hali ya mzunguko wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema ameifanyia ardhi maddan. Kwa hiyo wayumdidukum, manake atakuwa anaendelea, sio kwamba akinyesha leo basi, atakuwa anaendelea kukupeni mali na pia watoto. Kwa nini baada ya mali ni watoto? Kwa sababu mali na watoto inaingiliana. Hii imekuwa bayani tafsiri kwamba amwali na banini ni sehemu yao ya watoto, lakini kwa sababu mali inahitaji usimamizi. Ukiwa na mali huna watoto ni jambo linamtia unyonge mtu. Ndio maana kama mnakumbuka kule akatwambia Mwenyezi Mungu kwamba wayumdidikum, kwamba ile ataifanya kwa wasa, kwamba usipate unyonge na ukaona mali alafu huna mtoto unapata dhiki. Kwa hiyo akaiandamiza kwa wayumdidukum bi amwalin wa banin waj'al lakum jannatin waj'al lakum anhara, vitu ambavyo vinampendeza sana mwanadamu. Greenwich, kuangalia mazingira ya kijani bichi, jannatin, atakujalia kwa mtaona ule ujani bichi, makonde yamemea vizuri yanapendeza, waj'al lakum anharan, na yale maji hatoyapoteza tu. Ikishasuka yale maji ataiwekea mifumo Mwenyezi Mungu kwamba mwe mnayapata saa zote. Leo mito yetu haikauki, inakauka kwa sababu kuna madhambi. Unakuta sehemu ya mto lakini unapita pakavu kabisa, hakuna maji. Sasa Mwenyezi Mungu kwa ile istighfar anajalia zile zinakuwepo anharan, ile mito inakuwa ipo, haikauki kutokana na istighfar. Mwenyezi Mungu aturuzuku. Hizo ni faida za nini? Za kidunia. Aturuzuku hii istighfar tuwe nayo sana, especially mwezi kama huu wa Rajab, khuswa biikthari istighfar, umehusika kudhilisha sana masala ya istighfar. Kwa na wakati Mwenyezi Mungu atuwafikie, tutasoma hapa, tukijaliwa tutaelezea wiki zijazo, sababu lengo kubwa ni kukumbushana na kutendea kazi, sio kumaliza notes au kumaliza kitabu. Mwenyezi Mungu atukumbushe kwa ukumbusho huu tuweze kufanyia kazi na manufaa yaje. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa tafasir warzuqna 'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan birahmatika ya azizu ya hannan ya mannan. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.